Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu pendwa ya Sanctuary. Langu jina ni ndugu Baraka David. Ninakukaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyetu vizuri vinavyoenda kwa jina la wito wa kumcha Bwana na kumtukuza. Leo ikiwa ni sehemu ya pili ya somo letu hili, na ikiwa hujafuatilia sehemu ya kwanza, unaweza tafadhali ukaangalia katika YouTube channel yetu, kuna somo la kwanza ambalo linaenda kwa jina hilo hilo, wito wa kumcha Bwana na kumtukuza. Kabla hujasonga mbele, ninakualika tupate kumwomba, kumwalika Roho wa Bwana ambaye yeye atatusii na kutufundisha maandiko matakatifu tunapoelekea katika miisho hii ya ulimwengu na ukomo wa miaka 6000. Tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa nafasi hii ya kunikutanisha tena mimi pamoja na mtazamaji wangu tunapoenda kujifunza neno lako tena katika siku ya leo. Tafadhali Bwana, tujalie Roho wako mwema ili tukapate kulielewa neno lako na kusikia sauti yako tunapoishi katika nyakati hizi za mwisho kabisa wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Hivi ndivyo niombavyo kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama somo letu awali tuliona kwamba pambano kuu kati ya Kristo na Shetani linadumu tu kwa miaka 6000, kwa miaka 6000. Na pengine unaweza kujiuliza hii miaka 6000 ni kitu gani? Miaka 6000 ni kipindi cha pambano kati ya Kristo na Shetani. Litadumu tu pambano hili kwa takriban miaka 6000, na miaka ile 7000 tutakuwa katika milenia ya mbinguni, watakatifu wakiwa mbinguni, na Shetani atadumu katika ulimwengu huu ukiwa umeharibiwa katika kifungu cha miaka 1000. Hiyo ni milenia ambayo inaleta kwa pamoja miaka ile 7000. Kabla tujaenda huko, tunaposonga mbele, tunapoona hali ya utusitusi, giza linapotanda katika ulimwengu huu kwenye kila mahali, tunapokaribia ukomo wa miaka hii 6000, kabla tujaenda kutazama miaka 6000 ni nini na miaka 6000 inatoka je kwenye Biblia, tutaenda kutazama hapo baadaye. Lakini sasa ninatamani tujikite katika fungu letu kiongozi. Ninatamani sana tutafakari, na ndugu mpenzi mtazamaji, ninatamani uwe na Biblia yako pembeni, mathalan basi uwe na peni na karatasi ya kunukuu mafungu. Ninatamani sana nawe uwe mwanafunzi kama mimi nilivyokuwa mwanafunzi, ili tupate kuyachunguza maandiko. Wakati tunaoishi ni wakati ambao tunapaswa kuzichukua Biblia zetu na kuhakikisha kila kinachosemwa katika mitandao ya kijamii ama na mchungaji wako, kuhakikisha kila neno na kila nukta. Mimi nawe leo na natamani twende katika neno la Bwana, nami ninakualika kufungua kitabu kile cha Amos 3:7. Leo natamani tutafakari kabla hatujaenda kuangalia ukomo wa miaka 6000, kabla hatujaenda kuangalia namna ambavyo tunakaribia katika miisho ya miaka 6000 na kuikaribia mianzo ya milenia ile ambayo tutakuwa mbinguni pamoja na Kristo na Bwana wetu akitupongeza na kutupoza machungu ambayo tumekutana nayo katika ulimwengu huu wa dhambi. Ndugu mpenzi mtazamaji, ninafungua katika kitabu hichi cha Amos 3:7. Amos 3:7 anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Ninarudia fungu hili ndugu mpenzi mtazamaji. Anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote. Zingatia, hakika, bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hivyo nafikiri ndugu mpenzi mtazamaji, Bwana anakuvizia ili akuangamize? Hivi tunaweza tukafikiria kwamba Bwana anaivizia jamii ya wanadamu ili aiangamize? Je, hatotoa taarifa? Hivi inapendeza kiasi gani? Inafurahisha kiasi gani Bwana yeye kabla ya kuangamiza, kabla ya kutoa hukumu kwa sababu ya rehema zake ambazo zimepuuzwa kwa muda mrefu, yeye anatoa taarifa. Anatoa taarifa. Katika somo lile la kwanza ambalo tumetazama, tumeona Nuhu pamoja na Lutu ambao wao wanakaa kama mifano ya watu ambao walipewa taarifa na Bwana na walikuwa na jukumu la kuambia jamii ya wanadamu juu ya hukumu ya Bwana ambayo inakuja kwa sababu ya matokeo ya kukataa rehema zake. Sasa leo natamani tufungue katika kitabu cha Mhubiri 1:9. Nataka tujihakikishie mambo haya kwamba zama zote Bwana amekuwa akifanya hivi, na hivi ndivyo ambavyo itatupelekea sisi tuangalie tunapoelekea katika miisho na ukomo wa miaka 6000 na kuanza milenia ile ya ajabu sana.
Kanyua za mbinguni, huku shetani akibaki katika kizuizi hapa duniani miaka 1000 kama inavyoelezwa katika kitabu cha Ufunuo. Ndugu mpenzi mtazamaji, fungua nami katika kitabu kile cha Mhubiri 1 na fungu la 9. Mhubiri 1 na fungu la 9. Tuangalie mambo haya. Anasema hivi: yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Sikiliza mstari wa 10 anavyosema. Anasema, je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama ni jambo jipya? Limekwisha kuwako tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi. Katika kitabu cha Mhubiri 1:9, Biblia iko wazi, anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala hakuna jambo jipya chini ya jua. Na kama kutakuwa na jambo jipya chini ya jua, ina maana kwamba Biblia inasema uongo. Yale yote ambayo mwanadamu aliyatenda awali na zikaleteleza hukumu za Bwana, ndiyo yote yatakayorudiwa tena. Dhambi na matokeo yake yamekuwa yakirudiwa kila siku, na dhambi haijawahi kuwa na matokeo mengine isipokuwa ni yale yale. Na dhambi siku zote zimekuwa zikileta hukumu ya Bwana katika jamii ya wanadamu. Na anasema hakuna jambo jipya chini ya jua, yaliyokuwako ndio yatakayokuwako. Sasa leo natamani kukuvuta katika tafakari, tuweze kutafakari, je, kama yaliyokuwako ndio yatakayokuwako, Bwana atatoa taarifa tena tunapoelekea katika ukomo wa miaka 6000 na dunia kukumbwa na ghadhabu ya Bwana. Je, Bwana atafanya hivyo? Ni kweli, kwa sababu hakuna jambo jipya chini ya jua. Hata sasa Bwana atatoa taarifa tena. Nataka tuone namna ambavyo Bwana alitoa taarifa. Ninaipenda Biblia kwa sababu Biblia inajitafsiri yenyewe na Biblia inajielewesha yenyewe kabisa. Inatufunulia namna ambavyo Bwana kwa rehema zake na hata kutoa taarifa hivyo bado anataka kutikisa akili zako, kuitikisa akili yangu, kuhakikisha ya kwamba Bwana tunamuelewa ya kwamba wakati umefika wa kuachana na dhambi na kujiandaa kumpokea Bwana kikamilifu. Naomba nirudi katika fungu lile la Amos 3:7. Tuangalie katika Amos 3:7. Bwana anasema hakika, Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Sasa ninatamani twende katika Mwanzo 6:13. Tuone mtu aliyepewa maagizo, kwa sababu Bwana anatoa maagizo kupitia wajumbe wake. Utakuja kumuona malaika anatumia wajumbe wa kibinadamu. Na hivi leo unapokea ujumbe ya kwamba wakati wa rehema unakaribia kuisha. Je, wewe umejiandaje? Tunapokaribia katika ukomo wa miaka 6000 na kuanza milenia ya mbinguni, wewe je, umeiandaje familia? Umejiandaje ndugu mpendwa? Sasa sikiliza, tuangalie katika Mwanzo 3:16 tunaangalia mfano wa Nuhu. Yeye Nuhu alitumiwa na Bwana kutangaza ujumbe wa rehema kwamba watu wamche Bwana na kumtukuza kabla hukumu zake hazijaja. Kumbuka anasema Bwana Mungu hakika hatafanya neno lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Tuangalie. Na anasema hakuna jambo jipya chini ya jua, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Kwa maana kwa Bwana sasa kutoa taarifa kabla ya hukumu si jambo jipya, na Bwana atatenda. Bwana hakuvizia kuangamize, Bwana hakuvizii aiangamize jamii ya wanadamu. Hili natamani lieleweke sana kwa watu wa Bwana, kwa watu wa Mungu wote. Bwana hana faida yoyote akikuangamiza wewe. Bwana anasihi kwa rehema, na ndio maana hata wakati wa mwisho rehema za Bwana zinapofikia ukomo, Bwana anatoa pia ujumbe wa rehema kwetu, kwako, kwangu. Hebu tusikilize katika Mwanzo 13, Mwanzo 6 fungu la 13. Tafadhali fungua Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo 6:13. Tuangalie mambo haya kabla tujaenda kuangalia habari ya miaka 6. Mwanzo 6:13. Ndugu mpenzi mtazamaji, neno la Bwana linasema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Unaona mambo haya, Bwana anamfuata mjumbe wake mwenye haki. Nani? Nuhu. Anamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili unakuja mbele za Mungu kwa sababu wameijaza dunia na dhuluma. Je, dunia ya leo haifanani na dunia ile kabla ya gharika? Dhuluma hazijajaa katika ulimwengu huu. Watu wanapataje vipato vyao? Tazama haki inavyoondoshwa. Tazama mahali mbalimbali ambapo Katika makazi ya watu, watu wanadhulumiwa, dhuluma imejaa katika ulimwengu, wajane wanalia, maskini wanahangaika, na Bwana anatazama vilio vyao katika mashavu yao. Bwana anaita kama alivyompa maagizo Nuhu ya kwamba mwisho wa kila mwenye mwili umekaribia. Na sasa Bwana akamchagua Nuhu ili Nuhu atoe mwangwi maalum kwa jamii ya wanadamu ya kwamba mwisho wa kila mwenye mwili unakaribia. Sasa kumbuka, Nuhu alipewa ujumbe makini wa kutangaza, na kama watu wangesikiliza ujumbe ule wakaitikia, Bwana angegaili, kwa sababu tuna mifano kadhaa kadha ambayo Bwana aligaili kwa aende Ninawi, katika ule mji ambao ulipaswa kuangamizwa na Bwana, lakini yeye akagaili maagizo ya Bwana kisha akaenda Tarshishi. Lakini tunaona kisa ambacho hichi kinaendelea, namna ambavyo Yona kwa ukaidi wake alimezwa na samaki, lakini baadaye samaki anamtema katika pwani. Baadaye Yona anaamua kufata maagizo ya Bwana kwenda Ninawi na kuhubiri. Walipoenda Ninawi akahubiri. Mfalme wa Ninawi alikata shauri, akawaagiza wananchi wake. Wananchi wake wakafanya jambo makini sana, wakanyenyekeza kwa Bwana, wakaacha dhambi, wakaacha uovu, na Bwana akaghairi. Kwa hiyo hata kile kipindi cha Nuhu ni watu wachache sana ambao waliamua kumfuata Bwana. Ndivyo inavyokuwa siku zote. Na hata sasa, kabla tunaenda kwa undani kuchunguza kipindi hiki cha miaka 6000 na miaka 7,000, tukumbuke tu siku zote Bwana anakuwa anatoa muda wa rehema. Bwana anatoa ujumbe, Bwana anatoa taarifa. Na tumeona katika mfano, tumeona katika Amos 3:7, Bwana Mungu hatafanya neno lolote pasipo kuwafunulia watumishi wake manabii. Tunaona katika mfano halisia katika Mwanzo 6:13, tunaona Nuhu anapewa maagizo na Bwana, kila mwisho wa kila mwenye mwili umekaribia, na Nuhu akaenda kutangaza, lakini mwisho wake unaona hali iliyokuwa, watu walikataa rehema za Bwana, watu walikataa ujumbe wa Bwana. Basi Bwana, mlango wa rehema ukafungwa, na tuna historia hii ya maisha, kipindi ya maisha yalivyokatishwa kipindi kabla ya gharika. Ndugu mpenzi mtazamaji, naomba nikuache na fungu hili, fungu la Wakorintho wa kwanza 10:11. Hili neno linasema, mambo haya yameandikwa kwa jinsi ya mifano, ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani. Wakina nani hao ambao wamefikiwa na miisho ya zamani? Ni mimi na wewe. Kwa hiyo historia ya gharika na historia ya Sodoma na Gomora ipo katika Biblia kutuonya sisi ambao tumefikiwa na miisho ya zamani. Rehema za Bwana zinasihi hata leo tunapoona maovu kutuzunguka, hali ya maadili kumomonyoka, tunapoona vita vinashamiri, tunapoona upendo wa wengi kupoa, tunaona watu kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wasiotii, wasiopenda upatano, tunayaona haya yote yakishamiri. Hali mbaya ya hewa inayosababishwa na dhambi tunaiona inaendelea kushamiri kila paitwapo leo. Mambo haya yanapaswa kutufundisha. Ndugu mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika mwendelezo wa somo lingine la tatu, tutakapokuwa tunayachunguza sasa na kuona namna gani ambavyo miaka 6000 inaoana na miaka 1000 ya milenia. Miaka 6000 tutaangalia juma moja la mpango wa ukombozi. Juma moja la mpango wa ukombozi linatudhihirishia namna ambavyo miaka 6000 itakuwa ni pambano kati ya Kristo na Shetani, na miaka 1000 itakuwa ni milenia ya ajabu sana katika nyua za mbinguni. Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji, ninakutakia tafakari njema na muda mwema. Ninakualika tupate kuomba tunapoenda kuhitimisha somo letu. Tuombe. Baba mbinguni, tunakushukuru sana kwa nafasi ambayo umetujalia mimi na mtazamaji wangu. Wakati mwingine tena tunakuomba utujalie tuweze kujifunza mambo haya. Hivi ndivyo nikuombavyo